Bwana, uhali gani mpenzi mtazamaji? Leo moja kwa moja nimekuja kukutana na mzee Mwaipaya OG. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Julio achafua hali ya hewa, Julio aleta mambo mengi. Usajili bado unaendelea. Simba ametambulisha striker. Uliona striker lenu lile?
Nimemwona Ibrahim Doumbia.
Doumbia.
Awali ya yote kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amenijalia uzima wa afya kabisa. Kama panivyoonekana pana afya tele kabisa, nimetulia na Jumatatu tulivu kabisa kama unavyoona. Na vitu nimeshikashika vitu, yani kama kuna vitu vingi vingi sana nimeshikashika.
Angalia madini.
Nilikuwa naangalia madini na nikaa naangalia kuna watu wengine nani lopo lopo, yani mtu akikosa kazi akifukuzwa kazi sehemu nyingine, basi imekuwa lawama lawama lawama.
Eh bwana.
Kwani simuame tu yani mkakae kwenye sehemu nyingine wana? Yaani mtu ukifukuzwa kazi tu kidogo, basi wewe kimbilio lako unakimbilia Simba pale, kila kiongozi anaonekana hafai huku na huku na huku. Wewe yani
Wana mapenzi na Simba.
Mapenzi gani?
Anaumia Simba inapoteza ubingwa.
Mapenzi ya na Simba. Huyu ambaye ametangulia mbele ya haki nani Idi Kajuna, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi. Yule jamani, yani jamaa ni pigo kubwa kweli kweli kwa klabu ya Simba. Sio wengine wauni wauni tu wengine. Yaani yule jamaa umeelewa, yule jamaa
Sikia kocha yake anasema hadi alikuwa anajifungisha ili Simba ipate ushindi.
Nisikilize, huyo ni mwongo tena, na inatakiwa TAKUKURU amkamate mtu kama huyu hapa TAKUKURU.
Mwanachama mwenzenu?
Naomba nielewe kitu kimoja. Kwa mujibu wa matamshi yake yeye mwenyewe kazungumza hivyo, umeelewa? TAKUKURU mko wapi? Kamateni mtu nani mkafanyeni mahojiano. Sisi tunapiga vita upangaji wa matokeo. Sisi tunapiga vita upangaji wa matokeo. Ukiona mtu anatoka kwenye media kabisa anazungumza kwamba mimi kuna kipindi nilikuwa timu fulani nikasababisha nikafanya mpango timu yake ikashinda pale. Kamata weka ndani huyo, hafai kwenye nchi katika masuala ya soka. Umeelewa mpaka hapo? Yaani namaanisha kama nimemsikiza press ya Jamhuri Kihwelo. Sijui alikuwa anaifanyia wapi, sijui ndo kampeni zimeanza, mimi sizielewi. Unapofika hatua kusema kwamba wao walikuwa kocha wa timu fulani, Simba akashindwa kupata matokeo mpaka dakika 87, ukafanya mpango Simba apate matokeo. Wewe ni upangaji wa matokeo, hatutaki upangaji wa matokeo. Kamata TAKUKURU weka ndani.
Kama Simba yenu alisababisha ishi.
Nimekwambia kamata weka ndani, na ndio maana uongozi nani wa zamani ndio maana
Mnataka Julio akamatwe?
Kamata weka ndani tu.
Anaipenda Simba yule.
Mimi ningekuwa mkurugenzi wa TAKUKURU mpaka saizi, yani huwa angekuwa ananieleza, umeelewa? Kwa nini upangaji tunapiga vita upangaji wa matokeo? Leo unaweza kuichafua nini? Unaweza kuchafua CV hata ya ukocha, na ndio maana hakuna kocha yoyote atakaye, hakuna timu aina yote itakayekupa wewe ukocha wewe.
Kashapewa katoka Mashujaa juzi.
Sasa amemtimua tu uko nani Mashujaa ana kazi. Ana kazi. Uwezo yani unatoka kwenye media unazungumza. Mtu unaheshimika. Unaanza kuzungumza vitu kipindi cha zamani, mimi nilipokuwa mimi kocha sio wa timu fulani, anazungumza tena kipindi cha zamani. Mosia cha zamani hicho.
Kaongea mengi umeyasikia.
Amezungumzia masuala ya mbao ni miaka 10 iliyopita. Ina maana kipindi kile bado Mohamed Dewji hajafanya uwekezaji wake pale. Si umeona mpaka pale? Hawajaingia watu nani watu wenye nadharia ya mpira, umeelewa? Amezungumzia kipindi kile mbao, kipindi cha mbao, mwenyekiti wake alikuwa nani mumuulize? Si kina Crescent Magoli kina Kabulu. Si ndio wale wale ambao nani tulikuwa tunakataa kipindi kile, umeelewa? Kwa sababu unapokuja kuzungumzia mbele ya media kwamba wewe ulikuwa kocha wa timu fulani, Simba ikashindwa kupata matokeo, ukaamua kufanya jambo fulani Simba ipate matokeo, huo ni upangaji wa matokeo ambao sisi tunapiga vita sisi kina Mwaipaja. Hatutaki.
Yeye anauleta.
Wewe unaleta sasa, hawezi kufaa kuwa kiongozi wa klabu ya Simba hata siku moja wewe.
Ungekuwa mwenyekiti wa Simba ungemfuta hata wanachama.
Yaani nafutilia mbali hata wanachama. Sitaki kuona yani virusi vya namna hiyo. Wewe hao ndio watu wa kuleta migogoro katika klabu ya Simba.
Sasa anafanya kwa sababu ya mapenzi.
Hakuna mapenzi, huwezi kuwa na mapenzi ya namna hiyo, umeelewa? Mapenzi mesia, mapenzi ikazie timu yako. Kaza timu yako, yani ipate ushindi kwa halali, ndio unatengeneza timu. Wewe ni kocha. Unaanza kukochesha watu yani kwa kiwango yani hapo mimi nimemdharau kabisa rafiki yangu. Yaani kuanzia leo yani nimemdharau yani Nimemshusha vyeo kabisa.
Shusha vyeo.
Hata kama nilikuwa nimempa kama
Hujasikia kauli yake nyingine kasema mwakani pia mfanye mfanyavyo lazima mbebe ubingwa. Sio yote kwa sababu ya mapenzi na Simba.
Hakuna mapenzi, anatafuta sehemu ya kutokea tu hapo, umeelewa? Yaani kwa sababu nisikilize kitu kimoja. Mimi namtaka mtu wa Simba, nani, yani mtu wa Simba vizuri ambaye ana utendaji lakini sio kwenye mitandao. Kule unatafuta sifa tu kule.
Kwa Kiwelu ni anatafuta.
Anatafuta sifa tu. Kama anatafuta sifa tu, anatafuta sifa.
Sio anaonyesha mapenzi yake
Masuala kama yale ya kupambania timu yanakaa kwenye vikao vya wanachama, umeelewa? Angesema yuko kwenye tawi gani, Akawa anatumia nguvu yake, power yake ya sauti, power yake ya uchezaji wa zamani kuorganize watu wapambanie timu kwenye matawi.
Sio anapambania kama hivyo anaachia timu
Umeelewa? Unapambania kwenye mitandao ya kijamii, unapambana kwenye nani? Huo ni upangaji wa matokeo.
Si ndio kupambania timu?
Kama TAKUKURU kamata Jamhuri, weka ndani. Hataki mpira namna hiyo. Mpira sisi tumesha usahau mpira huu hapo. Unatetea mambo ya nyuma kabisa, yani mpira tumesahau sisi. Huo mpira wa kupanga matokeo tumeusahau.
Anawaletea tena.
Unataka kutuletea sisi yani mpira namna hii bana. Sisi yani sisi angalau tumeshaingia pointi namba 2. Unakuja kutuletea mambo yako ya ajabu ajabu ya zamani pale. Yaani mimi kwenye jana nilichokuwa namsikiliza jana. Mimi nilichoondoka na pointi moja kusema Simba kuwa wamoja.
Ndio point uondoka nayo.
Pointi ya msingi.
Pengine
Na haikataliwi Simba kuwa wamoja. Kuna watu wanajitoa kuwa wenyewe sio wa Simba, nani Simba. Anataka mpaka awe kiongozi ndio awe Simba, piganie Simba. Sasa hii tunakuwa yani
umemsikia akasema mrudishe try again.
Kwani atuambie kamtuma? Umeelewa? Yaani sasa tuambie kwanza, kwani nani kamfukuza nani Try Again Simba?
Mpe uongozi.
Ah, nisikilize, nani kamfukuza Try Again Simba?
Mpe uongozi.
Yaani swala lake anachozungumza kitu kimoja basi hapa. Pointi ya kuwa wamoja, umoja huwezi kumlazimisha mtu kuwa mmoja isipokuwa yeye mwenyewe mapenzi yake yale klabu ile anakuwa mmoja. Nimechukulia mfano tu mdogo tu wa marehemu Idi Kajuna. Akiwa kiongozi ni Simba, asipokuwa kiongozi ni Simba. Yani yeye akiwa kiongozi tena ni mtu muhimu kabisa, nani tumempoteza. Yaani yule ndo alibeba mabegani yake, labda nimfahamisha zaidi, labda nani huyu hapa Jamhuri kwa anajua. Kipindi kile Eva Saveva na nani na Kaburu alipata misukosuko ya kisheria. Klabu ya Simba ilikuwa haina kiongozi na tulikuwa hatuna uwezo wa kuendesha timu. Kwa sababu nini? Maneno kwa sababu viongozi wale wameshapata seke seke. Kwa mujibu wa katiba, natakiwa wajumbe wawili ambao yani wajumbe yani wanachama ambao yani wa muda mrefu zaidi wachaguliwe kushika nafasi zile. Akatoka Try Again, akatoka na Idi Kajuna, marehemu Idi Kajuna, umeelewa? Wao ndio walikamata timu hiyo. Baada ya kukamata ile timu pale, ndio tukaenda kwenye mabadiliko, wakaanza kwenda kwenye mabadiliko, umeelewa? Na mimi nakumbuka kuanza kwenye mabadiliko, watu wanachama wa klabu ya Simba walianza mabadiliko wakati kuna uongozi wa nani, uongozi wa Kaburu na Evans Aveva, walisusia mpaka ile nani, walisusia mpaka bajeti ya klabu ya Simba, mapato na matumizi. Akamwambia achaneni na hizo habari za bajeti, tuna hoja ni moja tu kwenye mabadiliko. Wakija na bajeti, akamwambia achaneni na mambo ya bajeti, hata kuumizana vichwa, Tunataka mabadiliko.
Hoja ni moja.
Ndio mchakato wa mabadiliko ukaanza. Sasa yeye hakuna kauli nyingine ambayo ni kwa mtu kama ile Jamhuri Kihwelo anajishushia tu heshima kwa watu, umeelewa? Unapozungumzia tu kama ati Simba, kuna kikundi cha watu kama ndio wamekamata klabu ya Simba. Mimi mtu anaweza kukamata klabu ya Simba bila kuwa na manufaa nani? Bila kuwa ile Simba yenyewe kuwa na manufaa. Hivi mimi from nowhere naweza katoka tu Mwaipaya ujini kaka nikaenda nikaikamata Simba itaikaa ya kwangu mimi.
Labda mwape ushirikiano.
Sio ushirikiano. Anza kushiriki wewe kwenye mafanikio ya klabu ya Simba, sio mpaka uonekane kwa viongozi. Kwani sisi tunaopigania sisi hapa tunaonekana kwa viongozi sisi? Umeshatuona sisi tunagombea na uongozi. Sisi tunapambana sisi kivyetu.
Yeye kwa hadhi yake labda anafaa Kwa hadhi yake anafaa kuwa kiongozi.
Tunaingia chimbo. Hafai kuwa kiongozi. Jamhuri Nisikilize, Jamhuri Kihwelo hafai kuwa kiongozi wa klabu ya Simba sababu hatumtaki mtu kwa kiongozi kwa nani kwenye mitandao.
Anaipenda Simba.
Yaani huyo akiuza kidogo kwenye mitandao, sasa kiongozi gani na nini?
Anaongea ukweli.
Hana hekima.
Anaongea ukweli.
Hiyo sio hekima.
Anaongea ukweli.
Kwa sababu point, nisikilize, wewe umekuja kutaka umoja, lakini ndani ya umoja umeshatenga tena kitu pale.
Kitu gani amekitenga?
Umesema oh, unajua klabu ya Simba tunataka umoja, Try Again aingie, si nani aingie, aingie nani, lakini kuna kikundi cha watu wamekaa pale wasema kama Simba yake. Kikundi gani hicho? Kwa hiyo nao kuna kikundi ambacho mlikaa pembeni, mmeona kama wenyewe mmetengwa. Watu wasio si mashabiki ndio wenye timu, umeelewa? Sio wala viongozi. Jamhuri Kihwelo, kari yako ya kucheza mpira ilishamalizika klabu ya Simba, watu wakakuruhusu. Ukiona yani ukihitajika utaitwa.
Hitajika?
Utaitwa. Ukiona wewe uhitajiki, hii nani hauhitajiki.
Asihusike kwa asiomuhusu.
Ndio hivyo. Yaani ukiona hujahitajika,
Ukiona hujaitwa.
Ukiona hujaitwa, haujahitajika, wakati wako bado. Wakati wako bado. Kwa sababu maneno maneno namna hii hapa. Wewe upewe timu pale nani? Si ndio itakuwa nani? Utaifanya kuwa familia yako kabisa.
Na amesema atapambana juu chini.
Hawezi kukubali Yanga achukue ubingwa mara sita.
Hana uwezo huo, alishamsifia sana Engineer Hersi bwana. Kwani si hatujui bwana, si nyuma pazia.
Nani amsifia?
Kamsifia sana Engineer Hersi kwenye uongozi wake.
Ile kauli ya kusema atapambana juu chini.
Hakuna lolote, ni uongo mtupu. Wapambanaji wapo, watu kima, watu wa chini tu.
Kwa nini unamkataa Kiwelu?
Namkataa kwa sababu kwa mambo yake.
Amemsifia lini Engineer?
Naomba nielewe, kashamsifia sana Engineer Hersi. Tafuta clip ambazo alikuwa anaenda kuangalia mechi za Yanga. Alafu utamsikia anasemaje mtu. Si kigeugeu huyu. Mimi hapa Yanga hata aifunge timu goli 50 siwezi kuisifia mimi nakwambia.
Hata Man City.
Hata mfunge Man City mimi naona wa kawaida tu. Mimi naweza kasifia nini watu wa Yanga?
Sio kama anaongelea mpira.
Wakati watu wa Yanga wenyewe wako tayari yani. Wako tayari kuona hata mtu wa Simba nazama chini. Apotee kabisa. Yaani Simba ipotee kabisa. Wewe unamsifia Engineer Hersi hapo unakuja kwa watu na nini unaanza kusema sema sijui nini. Hauna uwezo wa kuipa ubingwa Simba wa Jamhuri Kihwelo. Kali yako imeshakwisha bwana.
Anapambana kwa mbinu.
Unapambana wapi? Unapambana wapi?
Anawapa ushauri.
Ushauri wa nani?
Alikuwa kiongozi mkubwa.
Kiongozi gani? Yeye alikuwa ni yeye alikuwa ni mchezaji mpira.
mchezaji,
Umeelewa? Hatukatai, alikuwa mchezaji mpira na jina alipewa Jamhuri Kihwelo ilikuwa mechi moja kati ya nani ya Villa nani ya Villa ya Uganda ile. Villa ya Uganda kina Majid Musisi na Simba Sports Club finali hapo kwa nani shamba la bibi. Umeelewa? Halfback 4 Jamhuri Kihwelo Mlema alipewa jina la Mlema. Umeelewa? Mimi nilikuwa namsifia kwenye uchezaji wake. Lakini nikaanza kuondoka kwenye imani alivyokuja kuanza hata kuwa kocha klabu ya Simba. Kuna mechi tumefunga kipindi cha kwanza tumeshapigwa 3-0 na Yanga. Ile mechi ile. Kuna Kibadeni, kuna Jamhuri Kihwelo. Wametupangia kina nani Humudi. Kiwango cha Humudi tunakijua bado yani kwa kipindi kile sio kabisa cha kupanga katika ile mechi kubwa ile. Na Heri Joseph Sindika tunaona kabisa ni mizigo wale watu. Si mashauri tunaona wametupangia pale, tumefungwa magoli ya kizembe. Sindika katoa goli moja, Humudi katoa goli mbili. Washabiki nani wakataka kufanya vurugu washabiki. Ndio kipindi cha pili wakabadilisha nani Gallas na Said Ndemla, tukachomoa na magoli yale. Umeelewa? Kwa baada ya mechi ile pale Jamhuri Kihwelo aliondolewa kwenye klabu ya Simba.
Mudi mwenyewe niliongea naye akasema bwana, kipindi hicho yeye anasema dabi ya Kariakoo ilikuwa ni ya moto na anasema aliendesha sana siku hiyo.
Aendeshe wapi bwana wewe yani? Yaani hata kama Umudi hata kama angekuwepo hapo umesikia? Katika mechi aliyochemka sana alichemka kipindi kile. Na mimi nilikuwa namtegemea kabisa ni Umudi. Kwa sababu Umudi alikuwa na Hamna sasa tumbo kwenye dakika sisimpishe mtu.
Anasema aliumwa tumbo la ghafla. Ndio aliomba, ndio maana akaomba.
Goli mbili kakaba kwa macho, goli mbili. Nenda kaiangalia ile clip ile pale. Mimi ninayo nikichezesha clip hapa. Ninayo hapa. Goli mbili Umudi anakaba kwa macho. Umesema nani Mrisho Ngassa kapoka mpira kutoka kwa Umudi, ka drive team mpaka yani kaipeleka kwenye box akampa pasi moja nani amesikiza. Kiza anapiga goli la kwanza. Mrisho Ngassa anapiga goli la nani goli mbili. Umudi huyo hapo kakaba kwa macho. Heri Joseph Sindika kakaba kwa macho. Mashabiki wanaambia toweni hao watu, bila kuwatoa watu hamtoki uwanjani nyinyi. Wakatolewa Umudi, Heri Joseph Sindika, akaingia Said Ndemla na Galasi Lucio Masia, Lucio Galasi, makinda tu wadogo wadogo wale. Wakaenda kukamata dimba la katikati la Said Ndemla. Yanga aliomba mpira uishe.
Wewe unahisi Simba msimu huu ili mradi mchukue ubingwa, ni kitu gani hasa kinahitajika? Sio wale wakongwe warudi kwanza.
Yani umesikia, ndio maana nakwambia ukiona yani ukihitajika utaitwa tu.
Kwa hiyo sio kama Simba mnamhitaji.
Tumeona Sisi tumeona mbona nani Naomba niseme kitu kimoja.
mnamhitaji Kiwelu. mnamhitaji dalali.
Uwezo wao umeshafika pomoni bwana. Yaani uwezo wao kwenye mambo ya uchaguzi tumeelewa mpaka hapo. Yaani kuna kundi la watu wako kwa sababu ya uchaguzi tu. Sio masuala kuzungumzia football, umeelewa? Wako kwenye masuala ya uchaguzi, uchaguzi tu. Ni why uchaguzi? Safari tunahitaji utulivu kwenye klabu ya Simba. Hawataki lopolopo. Hizo lopolopo kwanza kaeni pembeni, muda wake ukifika uchaguzi mtakuja. Na vile vile hata sio wenyewe mashabiki wa klabu ya Simba tumeshawachokeni hata baadhi ya viongozi ambao mnaingia mkiingia madarakani mkikaa pembeni, ndio sio Simba. Mpaka mje Simba nani, mpaka mwingie madarakani. Tumewachokeni.
Nani unaongelea?
Viongozi wote wanajitambua. Mimi nimeshasema kioo cha uongozi wa klabu ya Simba ni marehemu Idi Kajuna. Kioo cha viongozi hata kamati ya utendaji ya sasa Kioo chao wajifungie ndani, wajiangalie. Marehemu Idi Kajuna alikuwa ni mtu wa namna gani? Mpaka tunamtaja marehemu amtangulia mbele ya haki. Sio kama tunamtaja kwa sababu katangulia mbele ya haki. Tunamjua, nyewe wenyewe mnamjua upambanaji wake. Umeelewa? Yaani yeye sio kiongozi, bado utamkuta yuko Simba. Kwa hela yake anasafiri, kwa hela yake, sio hela ya klabu wala sio hela ya mwekezaji wala sio hela ya mzabuni, kwa hela yake anasafiri marehemu Idi Kajuna. Hiyo ndio kiongozi bora. Umeelewa? Sio kiongozi anategemea kwamba Simba ikufanyie nini, umeelewa? Ndio maana sisi tunasema bora, yani kioo kikubwa kabisa ambacho kipo pale ni marehemu Idi Kajuna, marehemu Zakaria Ansipopo, wale watu wapambanaji wale, umeelewa? Hawa wote yani longolongo tu hapo.
Magoli umweke.
Nani? Crescent Magoli sasa ndio jasusi mwenyewe nani wa KGB yule pale. Marehemu Zakaria Ansipopo. Marehemu Idi Kajuna bado hapo klabu ya Simba. Nani huyu hapa Crescent Magoli ndio ana dira ya Simba.
Sasa hivi.
Toka long time ago yuko NSSF. Yeye ndio wamesababisha wale pale, na kutajia listi ya watu ambao wamesababisha tumemfunga Zamalek kwake kwa. Mbele ya watu la nani umma watu la nani 150,000. Wamelikimbia kombe la nani la ubingwa wa Misri. Yuko pale huyu nani Crescent Magoli. Crescent Magoli ndio kashika funguo za vyumba vya kubadilishia mavazi. Fikiria mwenyewe kabisa kiongozi wa namna gani? Jasusi wa namna gani? Kwa sababu walihisi kwamba kuna hujuma zinafanyika na Waarabu kupulizia madawa. Crescent Magoli hajaangalia mpira ile nini ile Zamalek na Simba hajaangalia, kashika funguo. Wako kina nani? Yuko na nani Ramadhani Dawa. Mohamed Dewji kipindi kile naye yupo. Sasa watu